My fans, mambo vipi? TZ Fashion tumerudi tena kwa kishindo jamani kabisa. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia mishono hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion mambo yetu ni moto kabisa. Yani kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa na hatujawahi kufeli katika mishono yetu. Hivyo mpendo wangu, baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii tuweze kujionea TZ Fashion tumekuja na kitu cha aina gani. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ndiye mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo mpendo wangu, karibu sana kwenye channel yetu, tuangalie mishono yetu mizuri na pia tupate nafasi ya kuweza kujifundisha mishono hii, jinsi ya kudesign na mishono hii inavaliwa sehemu gani na wakati gani. Hivyo mpendwa, pia unaweza ukacomment ukaniambia aina gani ya mshono umeupenda katika hii video, ama kuna mshono wote unautaka, tafadhali weka comment yako hapo. Unaweza kutupia vikopakopa kwa wingi ama vimotomoto, au unaweza kuweka comment yoyote ukiniambia mshono gani hapo ni pambe kwako, ni mshono gani hapo uko very classic, yani umeupenda mpaka umeupenda, yani mshono kuntu. Hivyo mpendo wangu, niandikie comment hapo. Nimekuletea mishono aina mbalimbali, lakini pia tunatoa, unaweza ukatoa maoni yako au ushauri wako. Unataka kitu gani, unataka TZ Fashion tufanye nini ili tu uweze kufurahi. Natumaini katika video hii utaweza kuenjoy na mishono yetu ambayo tumeiweka, maana ni mishono ya heshima na stara, ikiwa ina fashion tofauti tofauti. Tukilinganisha mikono, kuna vitambaa kama vya batiki tumeweza kuwekea hapo. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii hapa, maana leo mambo ni moto. Magauni ndo kama hayo tunayoyaona hapo, magauni mazuri kabisa yakiwa na fashion tofauti tofauti, ikiwa na mitindo ya kisasa kama hivyo tunavyoona. Sasa hapa mpendwa, tunaanza na mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na pia kupata bahati ya kuidiscuss mishono hii kwa ukaribu. Sasa hapa tunaenda katika mshono wetu wa kwanza ambao tunaweza kuchanganya kijani na kitambaa cha mistari mistari kama hivyo, ukishona tu nguo yako ya kawaida. Jamani, nataka niongee na kitu kimoja na nyie, mishono ya nguva ama mishono ya nini, ya solo au mishono ya mwamvuli ni mishono pendwa sana, kwa sababu mshono ule unaweza kuvaa muda wowote. Unaweza tu ukabadilisha fashion ya mikono au fashion ya chini, yani inamaanisha unaweza kuweka rinda la pili chini, au ukabadilisha fashion ya mkono kama kupasua, ama ule mkono unaweza ukaweka kama kipepeo, ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Na hizi ni blouse za kuvalia jeans, skin jeans, nimeweza kukuletea hapa. Kwa hiyo TZ Fashion tunafanya mambo yote hayo. Yaani wewe hapa usiondoke. Ndio chimbo la mishono inapotoka. Yaani kila siku mishono inatoka hapa, na pia unapata bahati ya kujifunza kwa undani zaidi kuhusiana na fashion, kwa sababu siku hizi mambo yanabadilika, mambo yanakuwa ni mengi. Kama wewe ni designer na unataka kujua kujionea mishono mbalimbali, basi chagua TZ Fashion. Katika mishono simple, pendelea tu kuweka mshono wako tu uwe simple, kama wa white uwe white tupu, au kama utaweka cream au utaweka carrot au orange, wewe weka tu ikiwa iko peke yake. Umeona huo mshono jamani, huo mshono ni amazing sana. Ukiuona tu unaona ni wa kawaida, lakini huo mshono wa sketi na hiyo top yake kwa juu imekaa kama koti, ni mshono mzuri sana. Unaweza hiyo koti ukaweka mikono mirefu au mikono mifupi, ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Unaweza kuweka kaush kama hivyo, au unaweza kuweka mikono mirefu au mikono mifupi. Ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka na unakuwa unapendeza sana. Belti yake inakuwa ni kubwa ya inchi 3 mpaka 4. Madesigner tayari wameshanielewa. Hapa tunaendelea na mishono yetu mingine ambayo ni mishono pambe kama hii tunayoiona, hiyo ni satin lakini manyama nje. Hapa tukiona hizo ni plaining, yani hivi.
Ni vitambaa plain ambavyo watu wameshona, wamedesign na kuwa vina muonekano mzuri, lakini pia unaweza ukapasua katika gauni lako la mwamvuli au gauni lako la solo ngazi tatu, unaweza ukapasua kidogo. Pia unaweza ukachanganyia rangi kama hivyo ambavyo tunaona hapo, hiyo rangi ilivyoweza kuchanganyiwa, au unaweza kuweka kitenge kwa nyuma, mbele ikawa ni plain, ukachagua rangi yoyote, either blue. Na blue katika kentu inakaa vizuri sana kuliko hata black. Lakini black inakuwa kama unafifia fifia. Unajua katika mishono ipo hivi. Kuna mishono mingine unatafuta rangi ambayo itaweza kunogesha mshono wako kama hapa. Umeona hapa tumeweka lesi ya green na imekuwa na muonekano. Yaani nguo imekuvutia kutokana tu na ile lesi ya rangi ya green na hiyo kutokeza. Kama hapa tumeweka kuna hiyo kitambaa cha maua maua, lakini pia kuna green pamoja na yellow tumeweka hapa. Hapa tuna kitenge, mchanganyiko na kitenge kama hivyo, ikiwa ina muonekano mzuri kabisa wa kisasa. Mishono ni ya stara, lakini ni mishono ya vitambaa ambayo nimekuwekea siku ya leo, na mishono hii utaipata ndani ya TZ Fashion ikiwa na aina mbalimbali kama ina huo wa mshono ni mzuri wa kuvutia kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Mshono mmoja hivi amazing sana, ni mshono wa kutulia sana. Tukiendelea katika mishono yetu mingine, kuna aina kama hiyo hapo tunaiona ambayo inakuwa imefungwa kwa nyuma. Huu mshono umesifika sana na ni mshono mpaka saizi bado unaendelea kutamba. Kuna mishono ambayo inaendelea mpaka sasa hivi bado inatoka. Mishono ni ya zamani lakini sasa hivi imerudi tena. Kwa hiyo aina hiyo wa mshono sasa hivi umerudi tena na watu wanauelewa sana aina hiyo ya huo mshono. Tukiendelea na mishono yetu mingine, mafua jamani. Tukiendelea na mishono yetu mingine, kuna aina kama za vitambaa. Vitambaa iko hapo. Hiyo ni kitambaa cha manyoya. Manyoya iko manyoya kitambaa kimoja kizuri. Unaweza kushona dress ambayo inabana kutoka kwenye hips, kutoka kwenye kifua na tumbo, then ikaachia. Au unaweza kushona kama mfano gobeli, unaweza kushona half cut na ukawa na look too amazing, ukawa umependeza sana. Mini dress ndio hizo zinazidi kutufokea. Yaani mini dress nzuri sana. Hata muonekano wake unaona kabisa hii nguo ni nzuri, inatamanisha. Yaani nguo moja ambayo iko nzuri sana, ina muonekano mzuri. Rangi yake kama hivyo tunavyoona, ngazi mbili lakini ni simple, tai, mikono ya kawaida lakini ni ipo short. Kwa hiyo ikiwa na muonekano mzuri. Natumaini katika video hii mpendo wangu umeweza kuelewa kitu ambacho nilichokuwa nakieleza hapa. Mishono tuloweka ni mishono ya stara ya vitambaa, ni mishono mizuri. Kwa hiyo I hope umeenjoy sana katika video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie siku njema.